Usifanye makosa haya manne baada tu ya kumaliza tendo la ndoa ili uweze kubeba ujauzito kwa haraka zaidi. Watu wengi wanakosea sana anapomaliza tendo la ndoa kuna makosa anayafanya, hali ambayo inampelekea ashindwe kubeba ujauzito kwa urahisi. Kwa hiyo kosa la kwanza ni epuka kuinuka hapo hapo, au tunasema jitahidi ulale chali kwa muda wa dakika 15 mpaka 30 baada ya kumaliza tendo la ndoa, especially wale wanawake ambao mbegu za kiume akimaliza tu tendo la ndoa akiinuka mbegu za kiume zinamwagika. Unapokuwa unalala hivyo chali, especially kwako ukawa unaweka na mto kidogo chini ya kiuno, inasaidia uke kuinama, hali ambayo inasaidia mbegu za kiume kusafiri vizuri kuyafikia mayai yako wewe mwanamke. Lakini jambo la pili ni usinywe maji mengi baada ya tendo la ndoa. Unapokunywa maji mengi inatengeneza kitu tunaita sweeping pool, hali ambayo inapelekea mbegu za kiume kufa kwa haraka, mwisho wa siku zishindwe kurutubisha mayai yako wewe mwanamke. Lakini jambo la tatu ni usiende chooni haraka hapo hapo baada ya tendo la ndoa. Unapokwenda chooni, kwa mfano, kuna mtu akimaliza tu tendo la ndoa anaenda kukojoa. Wakati anajikamua mkojo uweze kutoka, pia anaweza akapelekea kwenda kuathiri kwenye mfumo wa uzazi, hali ambayo inapelekea mbegu za kiume kutoka kwa urahisi zaidi, kwa sababu unakuwa kama umeinama, umechuchumaa, kwa hiyo inaruhusu uke kuwa wazi, hali ambayo inapelekea mbegu za kiume kuweza kutoka kwa urahisi zaidi. Lakini jambo la nne na la mwisho ni usioge maji ya moto sana au kujisafisha kwa nguvu baada ya tendo la ndoa. Kwa mfano, kuna yule mtu ambaye akimaliza tendo la ndoa anakwenda chooni kujisafisha aidha kwa kutumia sabuni, hali ambayo inapelekea mazingira ya uke kuathirika, mwisho wa siku kupelekea pia kuathiri mbegu za kiume, hali ambayo itapelekea hizo mbegu zishindwe kupita vizuri kwenda kwenye mirija ya uzazi kwenda kuyafikia mayai, hali ambayo itakusababishia ushindwe kubeba ujauzito kwa wakati. Hivyo basi, kama mwanamke na unatafuta ujauzito kwa muda mrefu, hebu epuka haya makosa unapomaliza tu tendo la ndoa ili kuweza kujihakikishia kuweza kubeba ujauzito kwa urahisi zaidi.